Kuna mustalah maalum wa fani ya tajwid. Fani ya tajwid, harfu unasikia inatoka chini, chini ndio wapi? Juu, na juu ndio chini. Mfano kaf na qo, ipi yo chini? Moja tena, ka qo, ipi ya juu, ipi ya chini? Tazameni tena, kaka alafu qo, ipi ya mbali? Ka hii hapa, sio ka qo, ka qo, huku ndo wapi? Huku nataka mkubaliane kwanza nyote. Kaf ndio hii hapa, ka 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 ka, na kuja zangu huku nje ya mdomo, alafu qaf na kuja zangu wapi? Haya, kaf na qaf ipi ya juu? Kaf ni ya juu, qaf ndiyo chini. Haya, hii ni mustalah wa lugha, lakini mustalah wa ahkami tajwidi tutasema kaf ya chini, qaf ya wapi? Juu, kwa sababu tukwambia kwamba tajwidi mchukue mtu miguu juu, kichwa chini. Mambo mapya. Tayeb, tutaona mwenye kitabu atatuambia hivi. Tumetoka makhraja nini? Jauf, tuwaweza katika makhraja nini? Halqi. Halqi tukaambia ina sehemu ngapi? Tatu. Akatuambia sehemu ya kwanza inaitwa aqsal halqi, ya pili wasatul halqi, ya tatu adnal halqi. Kwa hiyo aqsal halqi inakuwa ndio huku chini, wasatul halqi kati na kati, adnal halqi ndio wapi? Juu kutokea mdomoni. Akatwambia sasa, thumma li aqsal halqi inatoka hamzun hau wa min wasatihi, haina ndi katika halqi, wa min wasatil halqi fa ainun hau adnahu, yani adna alhalqi ghainun khauha wal qafu aqsa lisani fawqu thumma alkafu. Kafu maana yake tahta. Shafahamu hizo beti hizo zina kama Kiingereza si Kiingereza hivi na kizunguzungu kidogo. Haya, tulianza jauf, kwamba harfu makhraj jauf yana harfu ngapi? Tatu. Tukaja zetu alhalqu, tukamba makhraj mangapi? Tatu. Kuna aqsa alhalqi, wasatul halqi na nini? Adna alhalqi. Sasa hivi akatwambia walqafu aqsa lisani fawqu. Hii qaf inatoka katika nini? Shina la ulimi, fawqu, sababu thumma alkafu juu, baadaye ikaja nini? Kafu. Kwa hiyo kafu na qafu, qafu iko juu kuliko nini? Kuliko kafu. Kafu iko chini, kafu iko wapi? Iko juu. Kumbe ujuu wa fani ya tajwidi, mgeuze mtu sapo kwa hapa ndiyo chini, huku ndio wapi? Juu. Unapomgeuza miguu chini, kichwa juu, ama miguu juu, kichwa chini, kwa na kwa mtu uko kinyume nyume. Kwa qaf iko wapi? Iko juu na kaf iko chini. Kwa huku ndio juu, huku ndio wapi? Chini. Haya, thumma li aqsa alhalqi, thumma aqsa wal qafu aqsa lisani fawqu thumma alkaf. Sasa asfalu lisan, chini ya nini hapo? Nini asfalu, chini ya nini? Kaka hilo. Wal wastu, na katikati ya nini? Ulimi. Asfalu wal wastu faji shin ya inatoka katikati ya ulimi Hapo chini ya nini? Kaka ja ya sha ja ya sha ja ya sha. Na ndio maana ukipeleleza wenye kusoma alhamdu akiikaza hii atusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa sababu gani? Amepakaza pale pale kutoka nini? Ya. Na akilegeza tu itakuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itakuwa maana nyingine. Kwa ya ja sha, katikati ya ulimi, katikati ya kaka. Wadadu, na hii dhadi min hafataihi, inatoka katika pembezoni mwa ulimi, imma kulia au kushoto. Idh waliya ladras, kwa sababu inafuatia katika nini? Magego. Min aisara au yumnaha, magego ya kushotoni au kuliani. Kwa una uwezo dhad ukaitoa kuliani, sema Allah, au kushotoni ukasema vipi? Allah, do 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 do, au ukachanganya zote. Na kuchanganya zote ni ngumu kidogo. Walamu adnaha limuntahaha wanunu min tarafihi tahtu ja'alu warayu danihi lidhahri midkhalu wata'u wadalu wata minhu wa min fawq wa min ulya thanaya wasafiru mustakin minhu wa min fawqi thanaya sufla wadha'u wadhalu watha lilulya min tarafayhima wa min batni shafa falfa ma'a tarafi thanaya almushrifa lishafataini alwawu ba'u mimu wa ghunnatun min makhrajuha alkhaysh. Wallahi, mlango wako huu ulioanza beti ya 9 mpaka 19, beti zako hizi 11, ndivyo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ushajua mlango mzima makharijul huruf, ambao wiki ijayo hapo kwa hamu zenu umeshahifadhiwa insha Allah. Haya, ilikuwa tu katika nini, maonesho tu ya huu mdomo unapokuwa katika harufu madia. Tutasoma hizo hizo hapo leo, hataki tujizonge. Leo tu tunaondoka hapa, tuna makharaja yetu yanaitwa jauf. Makharaja jauf zinatoka harfu zetu tatu, na zote baba mmoja mama mmoja, zote zinaitwa harfu madia, wao, alif, ya, ambazo hizo wao itanguliwe na dhammi, ya itanguliwe na kasra, na alif itanguliwe na nini? Itanguliwe na fatha. Kwa hiyo upande wa kujulisha kwamba kuna makharijul hurufi tutafikia hapo. Tutaendelea na mada yetu ndogo tu, ikisha kwa kipindi chetu leo kitamalizika. Tuonane kesho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waffaqana Allah lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.